Lainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Naam, Allah mtukufu anasema kwa ajili kwa wanandoa, anasema wajaala bainakum mawadda wa rahma, na akajalia baina ya wanandoa mapenzi na huruma. Tumesema kila jambo lina sababu zake, lakini miongoni mwa sababu za kuendelea kuonekana mapenzi ni mapya baina ya wanandoa, tunaanza kwanza upande wa wanawake. Jambo la kwanza kabisa, mwanamke anatakiwa awe ni mbunifu au amjali mwanamume. Siku hizi kwa wengi katika wanawake, mwanaume anapokuwa pengine ameenda katika mihangaiko, ameenda katika shughuli zake, anaporejea mwanaume huyo, basi huenda wanawake wengi wanaonekana kuwa wanachati katika simu zao, hana habari ya kumpokea mwanamume. Mume anarudi kutoka kazini, anatakiwa apokelewe, umpe pole, umpe pole ya majukumu. Amekuja na chochote, kipokee na ukithamini na umshukuru. Kama kuna chakula basi mwandalie chakula. Lakini kwa asilimia kubwa leo hii kwa wake ambao pengine wana wasaidizi, basi kazi hizo mara nyingi hufanywa na wasaidizi ama wafanyakazi. Sasa jambo hili ikiwa kama mwanamke ataliacha lifanywe na mfanyakazi, kwa asilimia kubwa mapenzi ya mwanamume huwa yanapungua sana, kuonekana kwamba yeye mke wake hamjali. Sasa ili mapenzi yaendelee kuimarika, mpokee mume wako anaporudi kazini, mpokee na umpe pole kutokana na mchoko ambao aliopata katika kuhangaika. Endelea kunifuatilia katika maudhui hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa faida.